Amen.
Hazihakiwi, apatacho mtu ndicho atakachovuna.
Amen.
Hebu nisomea.
Amen. Tasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 12. Neno linasema, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo nilizozifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Yaani Mungu mimi ni wa ajabu sana.
Amen.
Mungu wa ajabu sana.
Amen.
Yaani hata hana sisi.
Amen.
Yaani ukisoma hapa sasa jinsi ukisoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Hebu mmoja nisomea.
Ndiyo.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Hebu soma hapo usikie.
Amen.
Hana upendeleo. Hana upendeleo.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Sura ya 4 mstari wa 17.
sura ya 4 na mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku za hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Umepata hiyo?
Amen.
Yaani Mungu ana ile unaita, kuna kesi moja nilikuwa na kesi naitetea. Mimi wakili principal tuliomba na mchungaji hapa, si uliomba?
Amen. Amen.
Sasa tunakaa eti maisha magumu hata uombe. Tuliomba, naomba ninachotaka. Ndio mchungaji, nataka niwe nipande cheo.
Amen.
Tukaanza maombi.
Amen. Amen.
Yakapita. Mimi nimekuwa principal advocate.
Amen. Amen.
Wakili mkuu.
Amen. Amen.
Eh, hatujaomba mtumishi.
Amen.
Anasema uongo.
Tuliomba, tuliomba, ni kweli, tuliomba na Bwana ametenda.
Hatukuomba. Nimepewa, nimesimamishwa kazi kionevu. Tukakaa solo hapa na mtumishi.
Amen.
Wakanirudisha.
Amen.
Nimetaka kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, tukaomba, nimerudi.
Ndiyo. Amen. Yes.
Nimerudi.
Amen.
Hatukuomba. Au unadanganya?
Tuliomba, tuliomba, ni kweli hakika tuliomba na Bwana ametenda.
Yaani tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua.
Amen. Na kufungua. Yes.
Amina. Tumepewa mamlaka.
Amen. Ndiyo.
Si nimesoma hapo?
Amen.
Mwamini yeye alitumwa na yeye.
Yes.
Sasa wewe uamini. Unaangalia mazingira. Sasa tunafanyaje?
Tuwezi kuona.
Nimekaa kule wamenitesa, nimekuwa tortured. Nimekuwa tortured na bosi wangu. Nashinda makesi kesi wananitukana. Mpaka nikapata msongo wa mawazo. Nimekuja Morogoro huku nimeshinda makesi mengi.
Ndiyo.
Wakanipa cheti na pesa.
Amen.
Cheti cha kutambua mchango wangu.
Amen.
Nikapewa cheti na pesa. Pesa nimekula.
Amen. Amen.
Si imani.
Amen. Amen.
Yesu akasema katika Mithali 23:7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Mwake. Ndiyo.
Wewe unajua mimi hapa sikusoma, si nini? Sasa kusoma Yesu alisoma wapi? Alisoma wapi Yesu?
Hakuna.
Alisoma wapi Yesu?
Hakuna.
Lakini alikuwa anajua. Wakati wewe unakufuru, walifanya na Mungu sasa. Zimeandikwa kwenye Torati yenu.
Ndiyo.
Zimeandikwa.
Ndiyo.
Zaburi 82:6. Hebu soma.
Ndiyo. Zaburi
Amekufuru, watakumpiga mawe. Zaburi 82:6.
82:6 na neno la Mungu linasema mjue ya kwamba ninyi ni wana wa miungu na wote aliye juu pia. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Zaburi ya 82 na mstari wa 6, neno linasema, Zaburi ya 82, 82 mstari wa 6, neno linasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Huo ni utukufu.
Amen.
Ndio maana Paulo akasema sio mimi naishi bali Kristo ndani yangu.
Ndio. Bali Kristo anaishi ndani yangu.
Akisema maanisha kwamba ukimwona unamwona Yesu.
Ndiyo.
Umesoma hiyo waraka kwanza Yohana 4:17.
Ndiyo.
Kama alivyo ndivyo.
Na sisi ndivyo tulivyo. Amen.
Yaani wakati Yesu anatolewa msalabani, mbingu ilikuwa tupu.
Ndiyo. Amen.
Ukisoma Biblia inasema kwamba hekima, maarifa, utukufu, mamlaka imo ndani ya Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Jina la Yesu Kristo ni jina la Mungu.
Amen.
Ndio maana akasema kwa jina lako ndio nina.
Amen. Amen.
Amen.
Kwani yule itokeaje? Charikufa. Charikufa.
Ndio.
Kapewa ameshika mkoba, kaiba, kesho tena utaana siku la umeumu. Tajiri.
Ndio.
Watu umeibiwa kitu na nuna. Umeibiwa kashuka sukari, unaanza kulalamika kwenda kwa mganga. Eti akuonyeshe ruti. Akawe ndini miungu na wana na yote.
Ndio. Walio juu.
Yaani unapozaliwa mara ya pili, sasa na Yohana 1:12.
Ndio. Ndio.
Yaani.